Kupitia ibada hii, kila ambaye anaumwa asubuhi ya leo, Mungu anakwenda kumfungua katika jina la Yesu Kristo. Kwa nini hutakiwi kuwa mgonjwa? Kwa nini hutakiwi kuwa mgonjwa? Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26. Na tumfanye mwanadamu kwa mfano na kwa sura yetu. Na tumfanye mwanadamu kwa mfano na kwa sura yetu. Mwanadamu aliumbwa kwa mfano na kwa sura ya Mungu. Mungu haumwi. Mungu sio mgonjwa. Kwa uliumbwa kwa mfano wa Mungu. Uliumbwa kwa sura, kwa mwonekano. Uliumbwa kama Mungu. Unao uungu ndani yako. Anasema kutoka kwenye kitabu cha Mwanzo 1:31, tazama kila alichokitengeneza ni kizuri sana. Ni kizuri sana. Mungu alikupa figo nzuri, alikupa maini mazuri, alikupa kila kitu ambacho alikutengeneza kilikuwa ni chema. Kwa chochote kile ambacho sio chema mwilini mwako si cha kimungu. Mwanzo 2:7, akachukua udongo, akaufinyanga, akaupulizia pumzi, na udongo ule ukawa kiumbe hai. Udongo ule ukawa kiumbe hai. Kwa pumzi ya Mungu, figo mpya, maini mapya, macho mapya, mifupa mipya, miguu mipya. Leo hii kwa pumzi ya Roho Mtakatifu, chochote kile ambacho kimekufa maishani mwako kitafufuliwa katika jina la Yesu Kristo. Kwa nini hutakiwi kuwa mgonjwa? Waraka wa 3 wa Yohana sura ya kwanza na mstari wa 2. Mpenzi, natamani ukafanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile nafsi yako ifanikiwavyo. Mpenzi, natamani ukafanikiwe, uweze kufurahia mafanikio ya kiuchumi, ukawe na afya, ukawe na afya, ukawe na afya. Mapenzi ya Mungu kuhusiana na wewe na mimi ni tuwe na afya, sio tuwe wagonjwa. Mwivi haji, Yohana 10:10, bali kuchinja, kuua na kuharibu, bali nalikuja ili muweze kuwa na uzima, tena muweze kuwa nao tele. Nalikuja muweze kuwa na afya, tena muwe nayo tele. Nilikuja nimebeba uponyaji, nilikuja nimebeba marekebisho, nilikuja nimebeba afya. Leo hii yeyote yule ambaye anaumwa, Yesu Kristo yuko mahali hapa kwa ajili ya kukuponya katika jina la Yesu. Yeyote yule ambayo maini yameharibika, figo zimeharibika, chochote kile ambacho kimeharibika, Yesu Kristo atakukarabati katika jina la Yesu Kristo. Na chochote kile ambacho kimekufa, Yesu Kristo atakiuisha katika jina la Yesu Kristo. Tambua ya kwamba maradhi na magonjwa si mpango wa Mungu kwako wewe na mimi. Mungu hawafundishi watoto wake kwa kuwafanya wawe wagonjwa. Anasema nyinyi wazazi mliokuwa ni waovu, mnajua kuwapa karama njema watoto wenu, si zaidi Baba aliye mbinguni. Kama wazazi wetu hawa hakuna siku wanatuwazia mabaya, si zaidi Mungu. Tafadhali tambua kwamba huo ugonjwa ulionao sio makusudi ya Mungu kwa ajili yako. Kutoka 26:15 anasema sitaweka magonjwa haya ambayo nimeyaweka kwa Wamisri. Sitaweka magonjwa haya yote ambayo yako kwa watu ambao hawajaokoka, maana mimi ni Mungu nikuponyaye. Mimi ni Mungu nikuponyaye. Kazi ya daktari ni kuponya, sio kutia magonjwa. Hakuna daktari ambaye anaweka ugonjwa kwa mgonjwa. Mungu hawezi kuwa mponyaji na mtia ugonjwa kwa kipindi hicho hicho. Kila ugonjwa ambao umeingia mwilini mwako asubuhi ya leo unakwenda kung'olewa katika jina la Yesu. Sema Mungu ni tabibu, Mungu ni mponyaji. Nimekuja asubuhi ya leo kwa ajili ya kuponywa na kufunguliwa. Sasa kila daktari hufanya kazi hospitali. Kila daktari anayo nini? Anayo hospitali. Obadia 1:17. Katika mlima Sayuni kutakuwa na nini? Na kufunguliwa. Kanisa ni hospitali ya kiroho, mahali ambapo wagonjwa hulazwa, mahali ambapo wagonjwa huletwa. Tambua asubuhi ya leo upo katika hospitali ya kiroho. Tunaye tabibu ambaye ni Mungu, na tunaye daktari ambaye ni nani? Tunaye hospitali ambaye ni kanisa. Kila daktari huandika tiba. He will prescribe. Kila daktari hufanya nini? Huandika tiba. Unapoenda kwa daktari unapewa cheti. Yeye ulituma neno, na neno huwafanya nini? Neno au Biblia ni prescription. Biblia ni cheti cha nini? Cha tiba. Mungu ni daktari. Unapokuja kanisani tunakupa maandiko ambayo ni kitu gani? Ni Biblia. Hii Biblia ni kile cheti cha tiba. Ni maandiko ambayo unayachukua unakwenda kwa nani? Kwa mfamasia. Tunaelewa? Kwa hiyo leo ninasimama kama mfamasia. Mimi sio daktari. Mimi ni mfamasia. Ni mtu ambaye nikishapata kile cheti kilichoandikwa natoa nini? Dawa. Sema kila daktari huandika dawa na kila daktari hutoa cheti. Baada ya kutoa cheti, mgonjwa huchukua cheti na kwenda kwa famasia. Sasa kwa famasia hautapewa maneno kama kwa daktari. Kwa famasia utapewa vidonge. Kwa famasia utapewa sindano. Kwa famasia kuna dawa za aina tatu. Ya kwanza ni ya kunywa, ya pili ni ya kupaka, ya tatu ni ya kudungwa. Kwa hiyo leo asubuhi ninayo dawa ya kupaka. Sema ninayo dawa ya kupaka. Leo ninayo dawa ya kupakwa. Anasema kutoka kwenye kitabu cha Isaya sura ya 61 mstari wa kwanza. Roho wa Bwana yu juu yangu, maana amenitia mafuta, amenipaka mafuta kuwahubiri wanyenyekevu habari njema na kuwaganga mioyo wale ambao ni wagonjwa na kuwafungua waliofunguliwa. Dawa hii ya kupaka kwanza huwa inafanya kazi kwa watumishi wa Mungu. Matendo ya Mitume 10:38. Habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta, jinsi Mungu alivyompaka mafuta na roho na nguvu, naye akaenda huku na kule akitenda mema na kuwaponya walioonewa na Ibilisi. Dawa hii wanapopakwa watumishi wa Mungu wanakuwa wanabeba Nguvu ya uponyaji. Ninayo nguvu ya uponyaji asubuhi ya leo kwa sababu kuna mafuta ya uponyaji na kufunguliwa juu yangu. Kwa hiyo ninasimama kama wakala wa uponyaji asubuhi ya leo. Leo sitahubiri kwa muda mrefu sana, kwenda kwa muda mfupi sana. Na kwenda kwa muda mfupi sana. Dawa hii ya kupaka kwa mara ya kwanza ilitumika lini? Marko sura 6 mstari wa 7. Marko 6:7. Akawaita wale shenathara, akawapa nguvu. Sema akawapa nguvu. Sema akawapa nguvu juu ya pepo wachafu. Kwa kuna kitu aliwapa. Hicho kitu alichowapa kinaitwa nguvu. Hiyo nguvu ilikuwa wapi? Mstari wa 12. Nao wakaenda huku na kule wakihubiri habari njema na kuwatoa pepo wachafu na kuwapaka mafuta. Sema na kuwapaka mafuta na kuwaponya. Yesu Kristo alikuwa na chupa ya mafuta. Akawaita wanafunzi wake, akawapa ile chupa ya mafuta, akawaambia ninawapa nguvu. Ninawapa nini? Nguvu. Nendeni mnapohubiri Injili, mkiona wagonjwa muwapake mafuta. Mnapowapaka mafuta, yeyote ambaye ana pepo mchafu atatoka, yeyote yule ambaye ana ugonjwa atafunguliwa. Jamani, iko kwenye Biblia yako? Iko kwenye Biblia yako? Kwa Yesu Kristo alikuwa na chupa ya mafuta. Ndio maana yule mwanamke aliyebikira, nani yule Mariamu Magdalena, alipokuwa na chupa ya kumpaka miguuni, walipotaka kumzuia kama msimzuie. Walikuwa wanahudumu na mafuta. Walikuwa wanahudumu na mafuta. Yesu Kristo alitumia mafuta ya upako. Mtu wa kwanza kutumia mafuta ya upako ni Mungu. Akachukua ile chupa akammiminia Yesu Kristo. Isaya 61. Roho wa Bwana yu juu yangu kwa sababu nimepakwa mafuta. Luka 4:18. Roho wa Bwana yu juu yangu kwa sababu Mungu amenipaka mafuta. Kwa Yesu, Mungu alikuwa na chupa ya mafuta ambayo alimpaka Yesu Kristo. Yesu naye alikuwa na chupa ya mafuta akaiachilia kwa wanafunzi wake. Kwa wale walokole ambao bado wana macho ya upofu, anasema kutoka kwenye kitabu cha Luka 11:52, ole wenu Mafarisayo, ufunguo wa maarifa, nyinyi wenyewe kwanza amuutumii huo ufunguo, na wale ambao wanataka kuutumia mnawazuia. Hawa wapinga mafuta wanaosema kwamba wana nguvu za Mungu, kwa nini unakwenda hospitali? Kwa nini usitumie hizo nguvu za Mungu kuwaponya? Kwa nini unakunywa vidonge na nguvu zao za Mungu? Ni wanafiki. Ni wanafiki. Wangekuwa na nguvu za Mungu ukweli, wasingeenda hospitali. Yakobo, fungua Biblia yako, Yakobo sura ya 5 mstari wa 14. Yakobo 5:14. Je, kuna mtu kwenu ambaye hawezi? Kuna mtu kwenu ambaye ni mgonjwa? Kuna mtu kwenu ambaye anaumwa? Mtu huyo awaite wazee wa kanisa. Wazee wa kanisa watafanya nini? Watamuombea na kumpaka mafuta, na imani ya yule anayeombewa kwenye uponyaji wa Mungu kwa yule anayemuombea na kwa mafuta yanayotumiwa, ataponywa, atainuliwa. Hata kama ametenda dhambi, dhambi hizo zitafanya nini? Zitasamehewa. Iko kwenye Biblia yako.
Iko kwenye Biblia yako? Walokole wengi ni wapinga Kristo. Walokole wengi ni wapinga Kristo. Je, kumekuwa na mtu ambaye anaumwa, hawezi, ajiwezi? Awaite wazee wa kanisa, wazee wenye ufahamu wa maandiko, wanaolijua neno, wanaochambua neno, nao watampaka mafuta. Kuna nini kwenye mafuta? Kuna nini kwenye mafuta? Samueli wa kwanza 16:13. Samueli wa kwanza 16:13. Na Samuel akachukua kuwa kichupa cha mafuta akampaka Daudi. Na tangu siku hiyo, baada ya kupakwa mafuta, Roho wa Bwana akatua juu yake. Alipopakwa mafuta, Roho wa Bwana akatua juu yake. Samueli wa kwanza 10 mstari wa kwanza. Samuel akachukua kichupa cha mafuta akampaka Sauli. Mstari wa 5, na Roho wa Bwana akaja juu yake akamgeuza Sauli kuwa mtu mwingine. Mstari wa 6. Kuna nini kwenye mafuta? Isaya 61 mstari wa kwanza. Roho wa Bwana yu juu yangu, maana Mungu amenipaka mafuta. Unapopakwa mafuta, kinachokuja juu yako ni nani? Ni Roho wa Bwana. Kinachokuponya sio mafuta.
Kinachokuponya ni Roho wa Bwana. Roho wa Bwana anaachiliwaje? Unapopakwa mafuta na kuombewa.
Yale maombi yanaachilia nguvu za Mungu. Mafuta yoyote ambayo yametakaswa, yakaombewa, yakabarikiwa, yanabeba nguvu za Mungu. Kwa mara ya kwanza huduma ya mafuta ilitokea Kutoka 30 mstari wa 24 mpaka 31. Mungu akimwambia Musa atengeneze mafuta ya kutiwa kwa ajili ya kuwatakasa wana wa nini?
Wana wa Israeli. Haleluya.
Mafuta ya upako ni kama nyaya za TANESCO. Nyaya za TANESCO sio zinayobeba, sio ni umeme, lakini zinasafisha kitu gani?
Umeme.
Maombi yako ni kama switch. Unapomtia mtu mafuta alafu ukawasha, una connect na nini? Na TANESCO. Kazi ya kwanza ya mafuta ya kutiwa ni utakaso. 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 Kutoka 30:24 mpaka 30. Ukamtie mafuta Haruni na watoto wake na kuwatakasa. Unapotiwa mafuta, roho ya utakaso inakuja juu yako. Namba 2, kwenye kutiwa mafuta kuna nini? Isaya 10:27. Itakuja kuwa siku hiyo mzigo wake kutoka begani mwako, nira yake shingoni mwako, na nira itavunjwa sababu ya kutiwa mafuta. Unapotiwa mafuta, nira ya magonjwa, nira ya umasikini, nira ya madeni inavunjwa. Nini kinatokea unapotiwa mafuta? Je, kuna mtu kwenu ambaye hawezi? Awaite wazee wa kanisa, watamtia mafuta na kumwombea, na maombi ya imani yatamwokoa. Yatafanya nini? Yatamwokoa. Kuna nguvu ya ukombozi na kumwinua. Kuna nguvu ya kuinua. Naona watu leo wakikombolewa, wakiinuliwa katika jina la Yesu Kristo.
Anasema hata kama amefanya dhambi. Nikajiuliza. Anasema dhambi hizo atasamehewa. Nikajiuliza na maana gani? Kutiwa mafuta hata kama amefanya dhambi, dhambi zinasamehewa kivipi? Nikaja kugundua kwamba kuna matatizo ya kifamilia, kuna matatizo katika koo ambayo yanatokana na dhambi inayoitwa iniquity. Iniquity. Iniquity, makosa. Ni dhambi ambayo unairithi. Kuna magonjwa si wewe ulifanya dhambi, bali ni dhambi ambayo ilifanyika na wahenga, ilifanyika na mababu, ilifanyika na mabibi. Dhambi ile inaanza kuula ukoo na uzao wote. Unakuwa na watu ambao wana matatizo katika ndoa, wana matatizo ya kiafya, wana matatizo ya kiuchumi, wana matatizo ya kielimu, wana matatizo kila eneo. Si kwa sababu wana dhambi, ni kwa sababu wamerithi dhambi. Aina hiyo ya dhambi huwa inavunjwa kwa kutiwa mafuta. Namna gani unaweza ukapokea kupitia huduma ya kutiwa mafuta? Namba moja, akawaita wale shenathara, akawapa nguvu, akawatuma kwenda kuhubiri, nao wakatoka
wakihubiri Injili na kuwapaka mafuta. Marko 6:7-12. Namba moja ni neno la Mungu linaloambatana na matumizi ya mafuta. Kinachoponya sio mafuta, kinachoponya ni neno. Ufahamu wa nini kinachotokea wakati unatiwa mafuta. Ufahamu wa kinachotokea wakati unatiwa mafuta. Unaweza ukanywa mafuta ukapaka mafuta na asifanye kazi, lakini wale ambao wana ufahamu, wana ufunguo wa nini kinachotokea, nini kinachoendelea, Mungu aliamuru nini, ninapopakwa mafuta maana yake nini? Namba mbili, kuna mtu kwenu ambaye hawezi, awaite wazee wa kanisa, nao watamuombea. Mbili ni kuombewa na kutiwa mafuta. Maombi sio tu kutia mafuta, ni maombi. Namba tatu, na yale maombi ya imani. Imani, imani, imani yatamuokoa mtu yule, yatamuinua mtu yule, hata kama amefanya dhambi, dhambi ile itafanya nini? Itasamehewa. Utakatifu, utakatifu, utakatifu. Huduma hii ya kutiwa mafuta inafanya kazi namba moja kwa wana wa Mungu waliompokea Yesu Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Namba mbili, kwa njia ya imani ya kwamba kwa kupigwa kwake tumepona. Yeye mwenyewe alichukua udhaifu wetu, alichukua magonjwa yetu, na kwa kupigwa kwake tumepona. Namba tatu, kuliamini neno. Namba nne, kuombewa kwa kutiwa mafuta. Mafuta ni ishara ya Roho Mtakatifu. Hii ni ishara. Ni kama Yesu Kristo alipojazwa na Roho Mtakatifu, alikuja njiwa akatua kwenye bega lake. Yule njiwa hakuwa Roho Mtakatifu, njiwa yule ilikuwa ni ishara. Hatuwezi tukamtambua Roho Mtakatifu, hatuwezi tukamwona Roho Mtakatifu, lakini tunapomwona njiwa na kujua tabia zake, na kujua usafi wake, na kujua weupe wake, na kujua upole wake, inatusaidia kuweza kumjua na kuhusiana Roho Mtakatifu. Ukijua mafuta yana nini, yanafanya kazi namna gani, inakusaidia kuweza kujua huduma ya Roho Mtakatifu.
Alijua nguvu ya fimbo. Ile nguvu ya fimbo ilikuwa ni ishara ya uwezo wa Mungu. Fimbo ile ilikuwa sio nguvu. Wale nyoka walioachiliwa hawakuwa Mungu. Wale ilikuwa ni ishara ya uweza wa Mungu kutia sumu kwenye kambi ya nani? Ya adui. Kwa walokole wapinga huduma ya mafuta, ni nani aliyewaloga? Biblia inasema. Asubuhi ya leo kuna kila aina ya uponyaji mahali hapa katika jina la Yesu Kristo. Dakika 5 zinazokuja tutakuwa tumemaliza. Uko mahali hapa asubuhi ya leo unataka kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ili utakapoombewa ile tatizo liondoke, utakapoombewa huo ugonjwa utoke. Simama kwa miguu yako asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo. Tusimame. Yeyote ambaye yuko asubuhi ya leo anataka kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, ili Mungu aweze kumponya, ili Mungu aweze kumfungua mahali popote pale alipo, nyanyua mkono wako juu, nitaomba pamoja nawe. Yesu Kristo atakuja maishani mwako na nguvu ya Mungu itaingia. Shida yoyote ulionayo, tatizo lolote ulilonalo, asubuhi ya leo Bwana Yesu yuko mahali hapa, atakufungua, atakuponya, atakuweka huru katika jina la Yesu Kristo. Wote tusimame asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Wewe ambaye uko tayari kumpokea Yesu Kristo kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, weka mkono wako kifuani. Weka mkono wako kifuani. Haleluya. Sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, ninakupokea asubuhi ya leo, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ninatubu dhambi zangu ambazo nimezifanya kwa mawazo, kwa matendo na kwa maneno. Ninaomba unisamehe dhambi zangu zote, unitakase kwa damu yako ya thamani. Bwana Yesu, niokoe nami nitaokolewa. Okoa familia yangu, okoa uzao wangu. Ninaomba unikomboe, ninaomba unifungue. Asante Bwana Yesu kwa kuniponya, kwa kuniokoa. Sasa ninajua mimi nimeokoka, mimi ni mwana wa Mungu. Asante Bwana Yesu, katika jina la Yesu Kristo, amen. Yeyote yule ambaye ameomba maombi hayo, ameomba maombi, nyanyua mkono wako juu mahali pale ulipo. Umeomba maombi hayo, tafadhali nyanyua mkono wako juu asubuhi ya leo. Tafadhali chukua hatua ya imani, njoo mbele huku nikuwekee mkono wangu katika jina la Yesu. Wewe ambaye umeomba hayo maombi ya kumpokea Yesu Kristo, njoo mbele. Njoo mbele katika jina la Yesu. Haleluya. Asubuhi ya leo uko mahali hapa na muamini Mungu kwa ajili ya uponyaji na kufunguliwa. Akawapa wale shinasara uweza dhidi ya pepo wachafu. Akawaambia nendeni mkahubiri. Neno la Mungu asubuhi ya leo limehubiriwa. Anasema wakahubiri huko na kule, wakawatia mafuta na kuwaponya waliokuwa wagonjwa. Yeyote yule ambaye anamwamini Mungu kwa uponyaji wa papo kwa papo asubuhi ya leo, njoo mbele katika jina la Yesu Kristo. Njoo mbele haraka, tunataka kumaliza ibada sasa. Unaumwa asubuhi ya leo, unamwamini Mungu, uponyaji wa papo kwa papo, kuna nguvu ya uponyaji asubuhi ya leo. Yesu yuko mahali hapa. Yesu yuko mahali hapa asubuhi ya leo. Haraka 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 haraka, nataka tumalize.
Wewe unayetaka uponyaji, sogea utakaswe, uponywe kabisa.
Haraka haraka haraka.
Mgonjwa tena. Sema, Roho Mtakatifu, chukua nafasi yako, niponye, nifungue katika jina la Yesu. Mwambie katika jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninakushukuru, ninakutukuza, ninakubariki katika jina la Yesu. In the name of Jesus. In the name of Jesus Christ. Pokea uponyaji. Ninatuma uponyaji kwa huyu mtu anayeumwa ambaye unamwakilisha mahali popote pale alipo. Ninamwamuru kwa jina la Yesu, funguka kwa jina la Yesu, uwe huru. In the name of Jesus. Be healed. In the name of Jesus. Be healed. Pepo toka. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Toka. Toka. Achia. In the name of Jesus. Moto. Uwe mzima kwa jina la Yesu. Karabasaka taramande. Uwe mzima. Moto. In the name of Jesus. Uwe mzima kwa jina la Yesu.
Hakuna shida ngumu yoyote.
Uwe mzima kwa jina la Yesu. Karabasaka taramande.
Hakuna jambo gumu lolote.
Uwe mzima kwa jina la Yesu. Karabasika taramando.
Hakuna shida ngumu yoyote.
Uwe mzima kuanzia sasa. In the name of Jesus. Uwe mzima kwa jina la Yesu.
Hakuna jambo gumu lolote.
Funguka. In the name of Jesus.
Hakuna jambo gumu lolote.
In the name of Jesus. Uwe mzima.
Waweza Bwana.
Uwe mzima.
Hakuna shida ngumu yoyote.
In the name of Jesus.
Usiyeweza.
Fire. Moto.
Hakuna ugonjwa wowote Baba.
Roho ya kifafa. Toka. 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 Kuanzia sasa kifafa hautarudi tena katika jina la Yesu.
Hakuna jambo gumu lolote. Waweza Bwana.
Roho ya nyoka toka.
Hakuna shida ngumu yoyote.
1, 2, 3.
Waweza Bwana.
Mwachie.
Hakuna jambo gumu lolote.
Mwachie. In the name of Jesus.
Hakuna shida ngumu yoyote.
Nyanyua mikono yako juu katika jina la Yesu. Nyanyua mikono juu. Natamka katika jina la Yesu Kristo, wote ambao ni wagonjwa, wote ambao wamefungwa, nguvu ya uponyaji sasa kutoka kwenye madhabahu hii ikutembelee pale ulipo katika jina la Yesu.
Rekezeketereboshika. Amen. Amen.
Ninaamuru vidonda vya tumbo vikuachie kwa jina la Yesu.
Amen.
Matatizo ya figo yakuachie kwa jina la Yesu.
Amen.
Tatizo la uzazi likuachie kwa jina la Yesu.
Amen.
Umefunguliwa na kansa, umefunguliwa na migraine, umefunguliwa na matatizo ya ndoto, umefunguliwa kiuchumi katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen. Amen.
Imetendeka